Mtazamaji wa Mawengi TV, basi kama haujasubscribe basi unaweza kufanya hivyo ili uweze kupata taarifa zote mpya za kimichezo na za kijamii ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nipo na VAR wa Bongo. VAR.
Vario ya Bongo.
Vario kama Vario.
Jitu mtu.
Jitu kubwa ambalo limevaa miwani.
Yani sina baya.
Profesa wa boli.
Profesa wa boli, lakini pia
Aushakuwa Pacome Zouzoua.
Pedo Pacome Zouzoua.
Eh bwana.
Yani mimi majina yote pale ya Yanga yananifaa. Ukisema unaniita Ali Shaban Kamwe, sawa. Ukisema unaniita Engineer Hersi Saidi, sawa.
Kamwe tena. Eh bwana.
Ukisema unaniita Pacome Zouzoua, sawa. Ukisema unaniita kiboko cha kolo chakavu, fresh. Hamna baya.
Twende saka kwa bako bana, kosi ambalo mlikuwa nalo msimu ambao umemalizika. Hivi kulitazama pale kuna namna unaona kuna uwezekano pengine kuna sehemu inahitaji maboresho zaidi, kwa maana kwamba usajili.
Yes, lazima tukubali kitu hicho. Umeelewa eh? Lazima tukubali kwa sababu msimu huu sio msimu unaoenda kuanza sio msimu uliopita. Watu wanaenda kusajili, vikosi vinaenda kujipanga upya. Na ndio maana kila msimu kunakuwa na pre-season, maandalizi ya msimu unaoanza. Umeelewa eh? So kwa Young Africans, licha ya kuwa kikosi chetu hata kama tutacheza misimu 10 na kikosi chichi, hakuna kenge wala mamba anaweza kuvuka mto wetu. Yaani tunaweza kucheza kikosi hichi hichi misimu 10. Hakuna kenge wala mamba anaweza kuogelea bwawa letu.
Kenge na mama unajua ni master wa kuogelea kwenye maji.
Bwawa letu sisi litakuwa na chemical. Kwa hiyo hawawezi kuogelea bwawa letu.
Kemikali.
Chemical. Yaani wakiingia watapata tabu sana.
Rais wenu wa klabu Young Africans Engineer Hersi Said, kuna baadhi ya kauli ambayo alitoa ambayo pengine iliwashtusha watu wengi kwamba mwaka huu pamoja na kufanya vizuri mtafanya usajili mkubwa ambao kuna baadhi ya mchezaji mtakayemsajili mtamweka bango pale mitaa, sijui, sitaki kuitaja. Alisema kwamba na miongoni mwa wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Young Africans bana, yupo ambaye alitokea upande wa pili akaenda Saudi Arabia, Jean Othos Baleke.
Jean Othos Baleke jini.
Anawafaa
Yule bwana ni jini. Engineer Hersi alipotamka kauli kama hiyo hajakosea, kwa sababu swala la usajili wa mchezaji mkubwa ni mchezaji ambaye ana deserve kuingia moja kwa moja ndani ya kikosi. Sawa? Lakini pia Ali Shaban Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji Tanzania, sawa, na Afrika Mashariki kwa ujumla na kati, na yeye amechombeza, amesema tunamjua na yeye anatujua. Sio, umeelewa? Amesema tunamjua na yeye anatujua huyo mchezaji. Kwa inawezekana akawa ni Jean Othos Baleke au akawa Prince Mpumelelo Dube au akawa Macha, yote yanawezekana.
au ni Dube?
Ni key player mkubwa, lakini kama ni mchezaji mkubwa anakuja kucheza Yanga, lazima awe ana deserve kuwa ni mchezaji bora na mchezaji mkubwa ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga. Yanga hatupo tayari kusajili sisi makolo chakavu. Yaani hatupo tayari kusajili chenga chenga za vyuma chakavu. Tunahitaji wachezaji ambao wana quality player, wana exposure, waje washindane na quality tulizokuwa nazo. Sio, umeelewa vizuri? Hatuhitaji wachezaji ambao watakao kuja tena wakae bench, wale mbao ndefu. Hatuwezi kuvumilia kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna imani kwa ubongo wa Engineer Hersi, rais na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Ubongo wake ulivyokuwa una survive na kufanya kazi bora katika usajili engo zote hizo, tunatarajia kumuona mchezaji bora zaidi. Na kama itakuwa ni Jean Othos Baleke, sio mbaya, sio mbaya.
Kwanza anawafaa na unamuona nafasi yake pale Young Africans ipo kwa eneo ambalo analicheza,
Jean Othos Baleke ni mchezaji mzuri, key player, bonge la mchezaji mzuri, anafaa kabisa kuja kucheza Young Africans. Umeelewa? Yupo vizuri sana, ni mchezaji bora, ni striker wa kisasa. Ana uwezo wa kwenda wide kushoto na kulia, sawa. Ana uwezo wa kukaa kwenye njia za mpira, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kupunguza, ni striker mzuri, sawa. Na shida ya Jean Othos Baleke, kilichomtesa sio ubovu. Baleke sio mbovu. Shida pale kolo chakavu kuna njaa. Mchezaji anaenda mazoezini hali. Mchezaji anaenda uwanjani hajashiba. Mchezaji anaenda uwanjani ana mawazo, familia ijala.
lakini alifunga, alikuwa anafunga funga yule.
Yani sasa can you imagine? Yani kama ndo wewe mchezaji ana njaa, familia ijala, hana, hajapata mshahara katika wakati sahihi, lakini anafika uwanjani anakiwasha. Je, akija pale Young Africans anapewa hii ni hela utakula familia mwezi mzima na familia yako. No stress. Atakuwaje?
Lakini ukiangalia pale Young Africans mna washambuliaji kama Joseph Gede, lakini pia kuna Kennedy Musonda ambao ni wachezaji wa kigeni. Manake kama atakuja Jean Othos Baleke, lakini kunyuma pazia tena kuna Prince Dube.
Unajua anapokuja mchezaji, kanuni zinakuhitaji upunguze mchezaji. Kwa hiyo ukimwona anakuja Jean Othos Baleke, ina maana kuna mchezaji atafanya nini? Atapewa begi lake.
Sawa. Na hii ndio tafsiri ya kusema kwamba tunahitaji quality player, mchezaji ambaye atakayekuja aingie ndani ya kikosi. Hatuhitaji mchezaji kama Pa Omar Jobe ambaye atakayekuja kila shabiki aseme hatumtaki. Tunahitaji mchezaji ambaye atakayekuja moja kwa moja aingie ndani ya kikosi, afanye balaa. Mathalan, ukiangalia Young Africans wanavyocheza, wale masenta baki wake wakati huo wanatanua, sawa, wanasogea pembeni kidogo, then ma fullback wawili wanapanda juu, wanakuwa juu ya main block. Unazungumzia Kwasi Otaula yao na Joyce Lomalisa au Nixon Kibabage na Kwasi Otaula yao. Khalidi Aucho anashuka, umenipata vizuri, kuja kuchukua mali kwa hawa masenta back wawili, then na kwa Diarra. Mudathiri Yahya Abasi anasogea kwenye eneo la 10. Kitendo cha kusogea muda pale mbele kinamfanya Stefan Aziz Ki awe amesogea kwenye eneo la striking force. Umenipata vizuri? Kitu hichi kinahitaji kuwa na striker mwenye uwezo kama wa Jean Barek ambaye ana uwezo wa kwenda wide kushoto na kulia kupokea zile penetration pass. Umeelewa vizuri? So kama Jean Barek anakuja, sisi no doubt ameondoka hapa hata nusu msimu nadhani haujaisha. Lakini ameondoka na goli 8 na ndio pengine ni mchezaji namba 2 kwa ufungaji pale Kolo Chakavu.
Na yeye ameshathibitisha kwamba msimu unaokuja atakuwa Tanzania kuna klabu tofauti na Simba kwamba atakuwa anaitumikia.
Aje akaribie. Unajua hii ni nchi ya amani. Hapa sio Ukraine au Sudan. Hapa ni Tanzania kaka.
Hao ndio wenyewe wananchi mshaka maneno.
Hatuna baya, yani sisi hatuna baya. Nipo hivi kaka. Pale Young Africans ni kisiwa cha burudani na furaha.
Mpo tayari kumtoa Joseph Geda au Kennedy Msonda wawapisha watu wawili, Dube au Gianni Otos?
Ukimuona Kenneth Musonda ameondoka, basi ameenda kwa mashampion na wenzetu. Hapa bara la Afrika kuna timu imechukua ubingwa kama sisi. Kwa ukimuona kaondoka Musonda, kwa maana bwana ameenda kwa wale mabwana. Wewe utatafakari ni nchi gani ninayozungumzia mimi. Ukiona ameondoka Joseph Wede, basi naye pia inawezekana kama ameenda kwa mabwana hao hao.
Nye wajanja ujue, nikitazama timu ambayo unaitaja TP Englebert Mazembe ndio wanamiliki Gianni Otos Baleke mpaka sasa hivi aliko.
Ndio maana nikakwambia ukimuona ameondoka Kenneth Musonda au ameondoka Joseph Wede, anaenda kwa mashampion na wenzetu. Sio, umeelewa vizuri? Hawezi, yani pale hata akiondoka Zawadi Mauya hawezi kwenda kucheza Kolo Chakavu kaka.
Na zawadi tena.
Yani Zawadi Mauya akiondoka hawezi kwenda kucheza Kolo Chakavu, shida pale kuna njaa. Yani hata kama ni wewe leo nakushauri pale Kolo Chakavu anakuhitaji uwe mpiga picha, usikubali. Pale pesa hamna.
Acha taasisi kubwa hiyo.
It's too late, mimi nakwambia. Kwa hiyo kama anakuja Jean Barek na amethibitisha kuja Young Africans, tunahitaji aje akiwa katika ile level ya juu, aje akiingia ndani ya kikosi na aje kuwa ni mchezaji bora, na tunategemea hilo. Tuna imani uwezo wa Jean Barek hakuna siyojua kaka. Nataka nikumbushe balaa la Jean Barek liliyofanya mabwana wamemsajili Simba Day.
Acrobatic.
Kumbe unakumbuka, una baya. Yule bwana alifanya balaa.
Kwa ile ndio ilimfanya wamsajili Simba.
Hiyo ndo kawaida yao Kolo Chakavu. Yaani shida ya Kolo Chakavu, mchezaji yote akiwafunga wanataka kumsajili. Na ndio maana msimu huu ulisikia mwamba wa Ouagadougou Burkina Faso kama ametikisa tikisa pipa fulani. Lakini tukamnongoneza tukamwambia wale hawana hela, wale maskini.
Sasa kama atakuwa amekuja kwenu Young Africans, nyinyi mtakuwa mmezingatia nini kumsajili Gianni Otos Baleke?
Eneo la striking force, eneo la namba 9. Unajua Yanga sasa hivi hatutaki namba 9, hatutaki striker, tunataka force namba 9. Nataka nikwambie kitu kimoja na ni wasaidie wa Tanzania. Kuna striker na force namba 9. Ni wachezaji wawili tofauti. Striker ni mchezaji ambaye anasimama kwenye dimba, kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye namba 9. Anategemea mipira ije ianguke pale, then yeye afanye maamuzi. Mfano, unamzungumzia Terminator Meddie Kagere, unamzungumzia John Raphael Bocco, hao ndo mastriker, sawa. Unamzungumzia mtu kama ni hao ndo kama striker ambao kwa hapa karibuni tunaweza kuwakumbuka, sawa. Lakini ukisema unahitaji force number 9, ni mchezaji ambaye muda huo huo anaweza kawa kama winga, muda huo huo atakuja awe kama namba 10, muda huo awe namba eneo la 9 kashafika. Jean Barek ana vitu vyote, ana uwezo wa kushuka chini mpaka eneo la 10 kuja kusaidia. Then Jean Barek ana uwezo wa kwenda wide kushoto au kuelewa vizuri. So tunamhitaji mtu kama Jean Barek kama anakuja ndani ya kikosi na akaingia, hizo ni tetesi, sawa, na sisi tunazipokea wananchi. Mchezaji yoyote aliyopitia Kolo Chakavu
Na nyinyi waga hamna dogo.
kama unavyojua, na akija Jean Barek safari hii bango tunaenda kuliweka pale pale mlangoni kwao, yani wakitoka wanakutana na picha, sio, umeelewa? Mambo ya kuweka bango Magomeni, kupeleka Tegeta, inabidi tutoke huko. Sasa hivi bango tunalipeleka pale pale Msimbazi kwenye ofisi zao upande wa pili pale.